Idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona imeongezeka katika sehemu nyingi za dunia na kufika karibu milioni 1.300, wakati idadi wanaofariki imefikia 70,000, huku kuna ishara kwamba huko Ulaya idadi ya wanaofariki inapunguka. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, baadhi ya nchi za Ulaya zilizoathirika hasa Hispania, Italy na Uingereza zimeshuhudia idadi ya maambukizo na vifo kupunguka, ikiashiria kwamba wimbi la ugonjwa imeanza kubadilika. Huko Asia, waziri mkuu wa Japan amepanga kutangaza hali ya dharura nchini humo kutokana na kuongezeka hivi karibuni idadi ya maambukizi mjini Tokyo na miji mingine mikubwa. Kulingana na takwimu rasmi za nchi hiyo, kuna watu 3700 walioambukizwa na watu 85 kufariki kutokana na COVID-19. Singapore nayo imezindua app mpya kuwafuatilia walioambukizwa na kudhibiti uambukizaji miongoni mwa jamii ya wageni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa katika jamii hiyo. Thamani za hisa katika masoko ya fedha ya Ulaya na Asia zimepanda hii leo kutokana na habari kwamba idadi ya vifo vya ugonjwa wa COVID-19 imeanza kupungua na kuongeza matumaini kwamba amri ya kuwataka watu kubaki nyumbani inafanya kazi. Thamani ya hisa za Ulaya zimepanda kwa wastani kwa asilimia 2.5 baada ya kushuka kwa wiki 6 mfululizo. Huko Asia, thamani ya hisa imepanda pia, ambapo Nikkei ya Japan imeweza kupanda kwa asilimia 4.24, kiwango cha juu katika kipindi cha wiki moja. Hong Kong imeshuhudia hali kadhalika hali nzuri zaidi ya biashara hii leo. Hata hivyo, bei ya mafuta imeshuka baada ya mkutano wa mataifa ya OPEC kutanzua mvutano kati ya Russia na Saudi Arabia kuahirishwa hadi siku ya Alhamisi. Mamia ya wahudumu wa migahawa huko Mexico City wameandamana hadi katika ikulu ya rais pale rais alipokuwa anatangaza mipango ya kuimarisha uchumi kutokana na mlipuko wa corona na kuapa kuwasaidia wakazi maskini na kubuni nafasi za ajira. Wahudumu wanalalamika kwamba hawakupata mishahara yao wakati wa shughuli zote kufungwa, na wanadai serikali kuwalipa mishahara ya kila mwezi wenye thamani ya dola 312. Rais Andres Manuel ameahidi kubuni nafasi milioni 2 za kazi mpya katika kipindi cha miezi 9 ijayo na kuimarisha biashara ndogo ndogo na mikopo ya kununua nyumba. Aliahidi pia kupunguza matumizi ya serikali. Wahudumu wanasema wameachwa kando. Maafisa wa serikali ya Yemen wanasema hii leo kwamba mashambulizi ya mizinga yaliyofanywa na wapiganaji wa Kihouthi katika jela ya wanawake imesababisha vifo vya wafunga 6. Maafisa hao wanasema shambulizi hilo limesababisha wafungwa wengine wapatao 20 kujeruhiwa, wakiwemo watoto 4 wanaoishi jela pamoja na mama zao katika jimbo la kusini magharibi la Taiz linaloshikiliwa na serikali. Wapiganaji wa Kihouthi hawajatoa maelezo yote kuhusiana na shambulio hilo. Shambulio limetokea wakati kumekuwepo na mapigano makali yakiongezeka kati ya wanajeshi wa serikali inayotambuliwa kimataifa na wapiganaji wa Kihouthi mnamo wiki za hivi karibuni. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anatoa wito wa amani majumbani hii leo, akisema ni muhimu kwa watu kuwa katika hali ya karantini kote duniani, lakini kuongeza kusema ni kipindi ambapo wanawake wanakabiliwa na hatari ya kunyanyaswa na wapenzi wao. Anasema mnamo wiki chache zilizopita, wakati kumekuwa hali ngumu ya kiuchumi na kijamii, wameshuhudia kuongezeka kwa ghasia na unyanyasaji majumbani kote duniani. Guterres amezihimiza serikali za dunia kuweka mbele juhudi zao za kuwalinda wanawake na kukabiliana na ghasia za nyumbani.